Ambayo hili tukio zito limeweza kutokea, hili janga limeweza kutokea. Ukweli wote huu hapa, utayajua mengi usiyoyajua. Kumbe yule mwanadada yupo hivi jamani, hatukutegemea kama atakuwa hivi. Cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tupo eneo ambalo anafahamika A to Z. Tupo eneo ambalo watu wanamfahamu yeye ni nani, lakini pia biashara yake kubwa ambayo alikuwa anaifanya ni ipi. Kwa hiyo tunaenda kupiga naye story. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kweli hawa watoto wa 2000 wana balaa. Dada, mambo vipi?
Fresh, niko poa.
Mzima? Maisha umependeza mwenyewe.
Fresh. Eh, jamani. Kweli?
Sana.
Nyie?
Hichi kipindi kitaalam kwenye masuala mazima ya mahusiano kina uhusiano gani?
Ah, nikiona mdada kavaa kipini unajua kwamba yupo attention muda wote kwamba anaweza kulala na wanaume wengi, sio mwanaume mmoja wala nini.
Mtazamaji, si unaelewa, yani hicho maana yake kinaleta picha fulani, kinarahisisha kutongozwa maana kabisa.
Yeah. Eh, ni sawa tu kama ningekuwa nimevaa kikuku.
Hivi mtu akivaa akitoboa hivi maana yake ni sasa tunakia amevaa kiboko.
Yeah, maana different yake mimi siioni. Mbona kuta kama hivyo nilivyovaa kipini unakuta nikitembea barabarani humo mtu tayari anajua kabisa nipo attention kwa shoe zetu hizi.
Kwa mama. Tabata ni nyumbani au ulikuja tu kutafuta maisha?
Ah, nilikuja tu kutafuta maisha.
Wewe nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani Iringa huko.
Anilinga. Kaona sio mbaya, ngoja ingie Dar es Salaam tafute maisha.
Ndio hivyo yani.
Maisha lakini anasonga.
Kibishi hivyo hivyo.
Kibishi kwa maana ipi sasa? Yaani kwamba yamenyoka au bado hayajanyoka, bado najitafuta.
Bado najitafuta mtu wangu.
Bado najitafuta. Umechangamka
Nyie kweli?
sana.
Asante.
Kuna mikasa mbalimbali ambayo inatokana na hasa nyie ambaye mpo mtaani kwamba inaonekana mnaiba waume za watu. Nadhani kuna vitu vingi. Mtazamaji, kuna siri nzito ambayo anaenda kutuambia ili uweze kumuelewa kitu gani ambacho anamaanisha. Inaonekana nyie ambao mpo mtaani, especially nyie ambao mmekuja tu kutafuta maisha, inaonekana mnatafutia maisha kwa waume za watu. Hili limekaaje kwako?
Tunatafuta maisha kwa wanaume za watu.
Yaani labda ukikutana na mume wa mtu unamganda, unamchuna, mwisho wa siku mpaka anafilisika na sahau kwao.
Wewe nikuulize swali. Kwa akili zako timamu kuna mtu anaweza kumganda mtu? Kweli unaweza kumganda mtu? Ukaamua tu from nowhere ukamganda mtu?
Au mgandi ila unamng'ang'ania sana.
Mimi siwezi nikamng'ang'ania mtu.
Unanogewa naye, tuseme ni mume wa mtu lakini unanogewa naye.
Inatokea kwamba na yeye alikoniona huko labda kavutiwa na mimi, si unajua zile. Yeah, unakuta ndo kani approach mimi, siwezi nikakwambia nimemganda mtoto wa mtu. Yeah, tumekutana ukubwani wote tuna milioni 32. Why mimi niweze kumganda mtoto wa mtu?
Umetuambia sasa hivi upo kwenye mahusiano na mume wa mtu. Upo naye kwenye mahusiano na ni muda gani sasa hivi?
Ah, sasa hivi tuna mwaka.
Na unajua kabisa.
Sasa kwa nini sijui?
Unajua?
Yeah. Tayari umeshaniambia mume wa mtu.
Hauogopi.
Sasa nikujibu nini? Tayari kama nilishakwambia mara ya kwanza hivi.
Kwa hiyo yaani si unaogopa tu labda moments kwamba ni mume wa mtu utafanyia vitendo vibaya kama ambavyo wengine wanafanyiwa, kwa sababu kuona mume wa mtu ni sumu pia.
Niogope nini sasa? Kuna sumu ipi? Kuna toka nimeweza kutoka na hiyo sumu sijaiona.
Ndio chochote kimetokea.
Ndio nishamganda. Kama sijui kumpenda si ndio kumganda, nishamganda hivyo na siachani naye.
Kanasa.
Ha, kakubali mwenyewe show wa masiara ni.
Hivi kitu gani ambacho wananogewa mpaka inafika time wanashindwa hata kukumbuka ndoa zao? Yaani kitu gani hasa ambacho kinapelekea kwenu? Yaani mna kitu gani cha ziada nyinyi watoto ambaye wadogo wadogo 2000 2000 na ngapi?
Sikia, sio kwamba tuna kitu gani. Unajua hii mishangazi ina midomo sana. Yaani huwa haitulii kwenye ndoa zao, sijui unanipata? Sasa sisi vidogodogo hivi, si unaelewa? Vipo tabu. Hasa unakuta baba la mtu yuko limetulia, limetoka na stress zake nyumbani huko. Ila kutana na katoto kadogo dogo. Kwa nini sasa sivutiwe naye? Yeah.
Kwa mwisho wa siku maamuzi ambayo wanafanya unaona kabisa nyinyi vitu ambavyo mnafanya unaona kabisa ni sahihi.
Sio kwamba sahihi sana, kwa sababu unakuta tayari mtu hapo unamuelekeza kwamba wewe tayari ni mwanaume wa mtu. Ko baki na mke wako afu mtu aelewe, ndio tayari kisha kuganda hata ndio muendelee kwenye mahusiano. Sasa hata ungekuwa ungefanyaje?
Kama yani ameniganda sasa.
Eh, ndio mtu kakuganda, sema mpata alimshangazi limekuganda. Limke la mtu, ungefanyaje?
Mimi naendelea tu, siwezi kusema nimwache kwa sababu mimi si mwanaume bwana.
Eh, hata mimi mwanamke. Eh, kama mwanaume huwezi kukamilika bila mimi. Jaribu tuone.
Kwa siku ambayo uliweza kuona umefanya kufuru, uliweza kulala na wanaume wangapi?
Hivyo swali gani la kuuliza hivi?
Yaani wanaume kwamba kwa mmoja mmoja, yani achana ile kwamba kwa siku moja.
Kwa siku moja watatu sijui wanne. Yeah.
Wanne.
Yeah.
Watano hujaweza.
Ah. Sikumpata huyu watano, ningempata naye ningedili naye vizuri tu.
Hujaweza kabisa.
Yeah.
Kuna issue ambayo labda unajua mapenzi ni starehe. Kuna sometimes unaweza kukuta mtu mtoto wa kike anakuwa na, I mean, anakuwa kwenye mahusiano lakini anatamani au anafanya mapenzi na wanaume watatu wawili kwa mkupuo. Kwa upande wako
Yaani kwamba
mmoja mdomoni, mmoja huku na kule, hivyo
siwezi nikafanya mapenzi ya hivyo kwamba sasa hapo nitakuwa sasa sio mapenzi tena.
uchafu.
Huo utakuwa uchafu sasa. Yaani kwamba mtu atafika kila mtu kwa time yake. Sio kwamba eti niwabananishe watatu ndani ili waje, ili nisaidie nini yani?
Starehe.
Mimi starehe ambayo sijaikubali. Labda tu wapishanie mida fulani hivi, mtu atoke hii muda huu, mtu atoke muda huu. Fresh tunaendelea tu na mahusiano.
Watu wengi wanavyofanya tendo la ndoa, wanafanya mapenzi huwa wanaomba maji. Maji yale yanakuwa yanafanyaje? Kiu inakuwa imebana kwa ajili ya nini?
Inategemeana na mapenzi yenyewe unafanya na watu wangapi. Hasa kama mtu mmoja kiu cha maji kinakubana, kinakubania nini?
Sasa nakuwa amekamia.
Kakamia nini? Mtu mmoja yeye anakushinda.
Sure. Sasa mimi mwanamke.
Sawa, natolea mfano mtu mmoja anakushinda nini mpaka uombe maji ya kunywa?
Labda wao wangapi? Labda wao wangapi?
Kujiendekeza tu labda. Wewe wangapi? Watano huko sita. Kule hapo hata maji ya kunywa lazima uombe. Shughuli sio pevu, shughuli sio ya kitoto ile.
Ila hivi pale unakuwa unaumia au unakuwa unafanya nini? Yaani let's say labda wakiwa watano, sita, unakuwa unaumia au unakuwa unafeel vipi?
Unajua unaposema tayari unafanya mapenzi na watu mpaka wanafika watano, lazima upate maumivu. Maana yake sio kama muda wote wewe utakuwa huku chini labda una maji maji muda wote. Sasa watu wako watano wote wamekamia show muda wote.
Mafuta mafuta yapo.
Sasa huku tayari patakuwa papata misuguano ya kutosha.
Wewe unakuwa unaumia.
Kwa ya lazima umie.
Unakuwa unaumia.
Ya ni sawa na kufanya mapenzi na mtu ambaye huna hisia naye. Sio unakuwa tu umejilazimisha. Sasa unafikiria hapo unajibaki kitu gani?
Kwa ni kama vile unakuwa umebakwa sasa.
Ile hapo unakuwa nimebakwa kweli. Maana kama nafanya mapenzi na mtu au watu watano afu leti tena nashindwa hata naomba hata maji sipewi. Sasa unategemea nini sasa hapo nabakwa nipo kwenye mapenzi? Mapenzi kama tayari ushasema mapenzi ni love, mapenzi ni starehe, sio unaelewa? Unaweza ukaniambia tu unataka kwenye starehe kwenye situation kama hiyo hapo nikaomba tu kitu kidogo kama hicho hapo mwisho naumia hapo kaniambia kwenye mahusiano na mimi. Unakuwa unafanya mahusiano na uhusiano na nini?
Ilikuwa uongo.
Na hapo unakuwa tunadanganyana.
Changamka. Unapatikana hapa hapa Tabata.
Nipo hapa hapa 24 hours.
Ushakupata mchumba wa nje?
Kaserengeti Boys au
Sijui mpenzi tu yoyote wa nje.
nisimpate kwa nini sasa?
Ulienda nje au yeye alikufuata? Au mlikuwa mna date kwenye simu?
Kwenye simu tumedate zile akatoka nje akaja.
Kwenye simu mnafanyaje? Video call?
Tuongee video call zile hivyo namsaidia yuko huko mbali.
Kwenye video call unalizikaje?
Mimi siliziki, labda kama anataka kulizika. Basi kuna ile mtu kwamba hata mmoja hujakubaliana na ile video call afu zeni anataka ana command.
Anaforce.
Kwa hiyo unamsaidia kama yeye, mimi siwezi nikalizika mtu yuko mbali. Kwa ile vitu vingi, mbona kuna kipindi fulani alikuwa anatoka nje anakuja huku TZ tunaonana.
Alikuwa anakutunza nini sasa? Mnaonana.
Yeah.
Alikuwa yupo nchi gani?
Na hiyo Dubai.
Mzungu hapa hivi.
Wewe. Mbona maswali hivyo?
Ah, yani si mtazamaji ajue kwani ni mimi au mtazamaji?
Sawa mzungu.
Ah, wazungu wana vitu wanatafutaga hadi sehemu zingine. Vipi kwa hajasema ana huku labda?
Mimi kwa siwezi kutoa, sitaki kumkufuru Mungu mimi. Makosa shafanya mengi.
Si sunna hii kwa nyinyi Waislamu.
Suna wapi, shafanya makosa mengi na kugaa tena kwa mpalanga, kama siara ni. Siwezi.
Noma.
Wewe.
Mtazamaji, kumekucha, usije ukachukulia poa. Nikumbushe kama huja subscribe na hii mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha unabonyeza maneno yaliyo chini ya video hii ili usipitwe. Tunaenda kupiga story na mwanadada huyu ambaye ana hatari sana. Hivi wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Ni miaka 18.
18.
Yeah.
Natamani kuolewa labda.
Nielewe sasa hivi nikafue majinsi mimi huko. Hapana. Bado nataka
Kuendelea kuenjoy.
kuzunguka kwanza.
Ulishawahi labda I mean kupata mchumba ambaye akasema labda mimi nataka nikuoe tuanzishe maisha kwa kugomea?
Ni wengi sio mmoja. Yeah.
Na wewe hutaki.
Sasa angalau umri wangu jinsi ulivyo, bado nina akili za kitoto, bado nina akili za mimi, sijui unanielewa? Alafu niingie kwenye ndoa sasa hivi, nataka nikafanye nini kwenye ndoa?
Kwani maisha.
Nataka nikaharibu sasa. Nitaharibu. Maana hapo nitaona wenzangu wanasema twende club. Mimi nitaacha ndoa yangu niende zangu club. Yeah.
Hivi kwa haraka haraka kwa hesabu za fasta fasta mpaka sasa hivi unajiona umelala na wanaume wangapi?
Mpaka sasa hivi. Kama sio Saba, sijui nane, sijui.
Yaani achana muda huu, yani tokea uanze sasa.
Ni wengi, yani Tuka nianze. Ni wengi bwana bro.
Saba?
Ni wengi, yani kwa sababu 100 hawezi wakafika.
100 wanafika labda.
100
Ila leo saba.